Vipi? Karibu sana. Video hii ya leo nitakwenda kufahamisha jinsi gani ya kuweza kutuma pesa kwa kupitia application ya Tigo Pesa, yani Tigo Pesa App. Kuna mwenzetu mmoja aliweza kucomment katika video ambayo niliweza kufahamisha jinsi gani ya kudownload na kuinstall na kutumia application ya Tigo Pesa, akaomba niweze kumfahamisha jinsi gani ya kuweza kutuma pesa kwa kupitia katika hii application. So video hii ya leo angalia mwanzo hadi mwisho ili kuweza kufahamu na wewe jinsi ya kutuma pesa ukiwa katika app yako ya Tigo Pesa. Baada ya kuwa na app yako kwenye simu, fungua kama hivi mimi ya kwangu nilivyoifungua. Inawezekana ikakuhitaji uweze kuingiza neno lako la siri kwa ajili ya kuingia katika interface ya app yako. So utaingia. Baada ya hapo utaona interface inaonekana kama hivi ya kwangu. Okay, kuna vitu vingi sana hapa, lakini leo tutakwenda moja kwa moja katika kutuma pesa kwa kupitia katika application hii ya Tigo Pesa. So utakuja katika sehemu iliyoandikwa send money. Mimi ya kwangu inatumia lugha ya Kiingereza na ndio maana unaona inasoma hapa send money. Pengine wewe unatumia lugha nyingine, lakini fata hizi hatua ambazo nitakufahamisha. Kwa hiyo hii sehemu ya kwanza kabisa hapa nitakayo click mimi na wewe utaklik hapo. Then itakuletea hapa uselect option ya kutuma hizo pesa. Unahitaji kutuma pesa nje ya nchi ama unahitaji kutuma pesa ndani ya nchi. Kama upo Tanzania na huyo mtu ambaye unahitaji kumtumia pesa yupo Tanzania, basi utachagua hapa katika local transfer, lakini kama unahitaji kutuma nje utachagua hapa katika international. So mimi nahitaji kutuma pesa ndani ya Tanzania, nitaklik hapa local transfer, na hapo utaletewa namba zako zote ambazo upo nazo katika simu yako na kuchagua hiyo namba ambayo unahitaji kuitumia huo muamala. So mimi hapa nita search namba ambayo nahitaji kuitumia pesa. So nitaweka hapa 0657796611. Okay, hii ndio namba ambayo nahitaji kuitumia muamala na ni hii hapa. Kwa hiyo nita select kama hivi. Baada ya hapo kuweza kuiselect, hatua ambayo inafuata ni kuweza kutuma sasa. Okay, na kuweza kutuma hapa itakuhitaji uweze kuweka kiwango cha pesa ambacho unahitaji kumtumia huyo mtu ambaye umeiselect namba yake pale katika hii app. So hapa minimum ni shilingi 100 kama hivi ambavyo unaona. Okay, so utaklik hapa katika sehemu ya kuandika kiwango cha pesa ambacho unahitaji kukituma. Mfano mimi shilingi 1000 nahitaji kuituma. Okay, lakini hapo una uwezo wa kuandika note, yani maelezo kuhusiana na huu muamala ambao unaofanya. Okay, so mimi nitaandika hapa tumia pesa hiyo kwa ajili ya kula ya asubuhi. Simple. Okay, so just in note tu ujumbe wote ambao utaendana na huo muamala ambao unaofanya, na sio lazima kuweza kuweka note. So baada ya hapo uta click next. Okay, simple, katika hii button ya rangi ya kijani. Baada ya kuweka kiwango na kujiridhisha namba ambayo unahitaji kuitumia hicho kiwango ama hiyo fedha ni hii hapa, kama mimi unavyoona hapa. Basi hapa kuna sehemu ya kutick send with the cash out fees, yani kama unahitaji kumtumia na ya kutolea utatick hapa. Kama hauhitaji kumtumia na ya kutolea basi usitick. Click next. Okay, na tayari kama unavyoona itakuhitaji uweze kuingiza neno lako la siri la hiyo Tigo Pesa yako ili kuweza kukamilisha muamala kutuma. Na makato VAT ni shilingi 30 kwa kiwango hichi ambacho nimeweka 1000 kumtumia huyo mtu. So nitaweka mimi hapa neno la siri la kwangu ambalo nalitumia, then nita confirmed. So hapa kama unavyoona confirmed button ya kijani, and boom, tayari kama unavyoona tumeletewa hii ikituonyesha kuwa successful transfer. Tayari tumeweza kutuma muamala huu kwenda katika namba hii. Kwa hiyo sender ni huyu, receiver ni huyu hapa, mpokeaji ni huyu na mtumaji ni mimi hapa kama unavyoona. Na huku nimeletewa SMS ikionyesha kuwa nimetuma kiwango hichi cha 1000 kwenda katika namba hii. So unaweza kudownload hii hapa ambayo ipo kama ni ushahidi wa muamala wako kufanyika, unaweza kuidownload ama kama tayari Unaweza kuhifadhi ile SMS uliotumiwa kawaida bila shida yoyote. Utaweza kuwa na kumbukumbu ya muamala ambao umeufanya. Sina la ziada leo. Kwa yule ambaye alihitaji kuweza kufahamishwa jinsi ya kutuma pesa kwa kupitia katika application hii ya Tigo Pesa App, tayari nadhani nimeweza kumsaidia kuweza kufanya hivyo na natumai naye ataweza kufanya. Kama utakwama sehemu yoyote, unaweza kuniambia katika sehemu ya comment ili tuweze kusaidiana na tuone pale ambapo umekwama tuweze kutatua hiyo issue uliyokutana nayo. Like video hii, subscribe channel yangu ya YouTube. Una shida yoyote ile ambayo unahitaji mwongozo, unahitaji kufahamishwa, usisite kuweza kuweka maoni yako ama maswali yako hapo chini katika sehemu ya comment. Mimi na wewe tukutane wakati mwingine katika video nyingine hapa hapa ndani ya YouTube channel yangu. Asante sana.